Naam, nikiwa hapa hapa maduka mawili hapa maeneo ya Keko, ni mbele yako ninaye mzee ambaye tunakwenda kuzungumza naye kidogo kuhusiana na swala la soka letu kiujumla Tanzania. Mzee, kwanza heshima yako kwanza.
Shiba yangu mzuri sana, nashukuru sana kwa kututembelea hapa maduka mawili. Mimi naitwa Bwana Juma Suleiman. Omari.
Mzee, sisi tumekuja hapa na tumekuta mwamko ni mkubwa sana. Mashabiki wa Yanga na Simba na kila upande wana tawi lao na wamejinasibu sana kuhusu uzuri wa matawi yao. Labda enzi zenu nyinyi wakati mnashabikia mpira wetu huu wa Simba na Yanga na timu zingine, hali ilikuwaje na sasa tofauti yake ni nini? Je, tumekwenda tunakuwa zaidi ama tunaporomoka?
Kwa sisi wakati wa ujana wetu mpira kidogo kwa sasa hivi umekuwa sana, vijana wana morali sana wa mpira. Sio kama sisi zamani kule kidogo una mtu ukitoka pale ukifunga bao mbili bao tatu ukurudi nyumbani basi umelala. Lakini sasa hivi hata ukifungwa mabao matatu maana ukija mtaani huku shama shama zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi morali imekuwa vijana imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Kulinganisha na sisi kwa wakati wetu tulivyokuwa.
Na kipindi kile nini ambacho kilikuwa kinafanyika wakati wa ushabiki wenu?
Wakati ule ni kwamba kunafanyika kwamba tukiwa tunasikiza toka radio bana, leo kesho Simba na Yanga, basi tunakwenda pale uwanjani tunaangalia tunarudi. Kwa sasa hivi matangazo mengi sana, na siku zile radio yenyewe ilikuwa moja tu, TBC. Unaangalia tu TBC bwana, kesho ndio Simba na Yanga, na unatangaza hiyo TBC hiyo hiyo. Lakini sasa hivi radio nyingi, kwa sababu sasa hivi kidogo soka limekuwa sana. Limekuwa sana, na sasa hivi kidogo morali kidogo imezidi sana. Kwa na vile vile matangazo kidogo yamezidi kuliweka juu soka. Kutokana na sisi zamani kulikuwa hakuna matangazo kama hivi sasa. Lakini sasa hivi matangazo mengi sana, radio ziko nyingi sana. Kwa hiyo fursa zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo hata mtu akiwa wapi kwa anasikia kwamba kesho Simba na Yanga anakuja, anakata tiketi yake anakuja kuja kuangalia soka.
Ndio. Na unawazungumziaje wachezaji wa kimataifa wanaoongezeka kuja hapa? Zamani ilikuwepo hiyo ama tulikuwa tunategemea zaidi wa Tanzania hapa?
Zamani kuwepo tu, kwa hapa hapa Tanzania tu.
Wengi wazawa.
Wengi wazawe.
Vipi soka la kipindi kile la sasa
Soka la kupiga sasa hivi liko juu.
imekuwa juu zaidi kwa sababu ya ujio wao wageni hapa?
Limekuwa juu zaidi. Kuliko vijana kwa wageni. Lakini sasa zamani kwa sisi hapa hapa tu. Kina Hussein Masha, kina Juma Mkambi, kina nani hawa, kina nani hawa, na nani huyu nimemsahau kidogo. Nani kuna mchezaji mmoja wa Simba alikuwa hatari sana yule jamaa. Kajole.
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 Alikuwa balaa.
Sasa hivi kidogo soka limekuwa kubwa kwa sababu vijana wanatoka huko Burundi, Rwanda, wapi kucheza soka Tanzania. Lakini zamani hapa hapa tu kina Kamba, kina Kajole, kina nani, kina nani. Ndio hivyo basi.
Sasa tunaona wakina Chama, wakina Fiston Mayele wanashaini sana Tanzania. Unazungumziaje?
Sasa hivi kidogo wao ndio wako juu. Wako juu sana na jitahidi, kwa sababu wanaweza kujitahidi, wanaweza kupata nafasi ya kwenda nje kwa mikataba ya kimataifa. Kwa mikataba ya kimataifa. Haikuwa sasa hivi wajitahidi. Wajitahidi sana kucheza soka na waweza kupata bahati, kwa sababu soka sasa hivi linalipa. Sio kama zamani.
Zamani ilikuwa ilipi sana?
Zamani kwa ilipi sana. Kutoka pale
Au kiasi cha fedha ilikuwa thamani yake ndio ilikuwa ile ile?
ile ile kutoka pale mtu unapewa yako kutoka mfukoni basi. Lakini sasa hivi unaingia mkataba. Na zamani kwa hamna mikataba. Lakini sasa unaingia mkataba, bwana mimi nacheza klabu hii kwa miaka mitatu, mlipe kiasi fulani basi. Kwa sababu kidogo alhamdulillah soka linalipa.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante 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 sana.
Urudie tena masomo anaitwa?
Naitwa Juma Suleiman Omari. Mkazi wa maduka mawili hapa. Ni mzee wa zamani wa Simba Sports Club.
Okay sawa. Kumbe ni shabiki wa Simba.
Simba Sports Club.
Na leo mnacheza dhidi ya Tanzania Prison.
Juzi tumempiga mtu bao 6, leo tunacheza vile vile.
Leo Tanzania Prison ngapi leo? Leo ngapi leo?
Leo anachukua mtu tatu. Tatu.
Basi mzee nikushukuru sana.
Asante asante bwana.